Mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Dini Mbalimbali nchini, Canon Goda, amesema wataendelea kushirikiana na serikali pamoja na viongozi wa dini katika kukomesha vitendo vya unyanyasaji kwa watoto ili kuimarisha usalama wao. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Asha Haji.
Ni warsha ya kuwajengea uwezo wawakilishi hawa kutoka taasisi mbalimbali za dini hapa nchini jinsi ya kulinda haki za watoto na kuwaokoa katika mazingira hatarishi. Akizungumza katika mafunzo ya kuwajengea uwezo wa wawakilishi kutoka taasisi mbalimbali za dini jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Dini nchini Canon Goda amesema mafunzo haya yatasaidia kuwapa uwezo wazazi katika malezi ya watoto na kukomesha vitendo vya unyanyasaji dhidi yao.
Tayari IRSPT ikishirikiana na serikali kupitia mfadhili mkuu UNICEF tunatekeleza mradi wa kuzuia mateso au mahangaiko ya watoto, violence against children. Kwa hiyo tunafundisha, tunahamasisha viongozi wa dini na jamii, tunaanzisha kamati katika wilaya na sasa hivi tuko katika wilaya 7.
Naye mwezeshaji wa mafunzo haya Godwin Mongi amesema mafunzo yanatarajia kuzalisha wataalamu ambao watawafikia wazazi moja kwa moja ili kuwapa elimu ya malezi bora kwa watoto.
Kwenye mafunzo haya kuzalisha wale wawezeshaji wa wawezeshaji kwenye ngazi za kitaifa ambao watakwenda kufanya au kwa utekelezaji au kusimamia uwepo wa amani na kuweza kudumisha kupitia njia mbalimbali za midahalo na kuweza kupitia wao tunaweza kufikia wazazi wengi.
Mafunzo haya ya siku 3 yameshirikisha viongozi na wawakilishi 50 kutoka taasisi mbalimbali za dini za mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Asha Haji, Dar es Salaam.